Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika wakati umekuwa umelepa sana kiasi cha kwamba hatuwezi kusema tuliyoyapanga kuyasema, tudokoe dokoe tu kidogo, na ambalo naona ni vizuri kulidokoa leo, kukuhimiza tu juu ya kuendelea kufanya dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ukame ambao umejitokeza uliokuwa mkubwa katika nchi yetu na katika nchi zote za Afrika Mashariki, sikwambii dunia nzima. Na tufanye dua kwa wingi. Umefikia wakati ikiwezekana nyuma ya kila swala tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tukisema neno istisqa tunafasiri mara mbili. Kuna istisqa kwa kuswali, kuna istisqa kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana neno alistisqa kwa maana hiyo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni shida hiyo iliyokuwa nzito. Maji ni jambo la muhimu. Kama itakuwa sisi tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupata na shida tumkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni lazima tuhakikishe kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata mwongozo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala labibi takfihi al-ishara, juu ya mtu mwenye akili ishara ya mtosha kufahamu kwamba kuna wakati mgumu. Katika sisi hakuna haja ya kila mmoja kuelezwa kwamba kuna wakati mgumu. Ile hali yenyewe, alhalu tantiq, mazingira yanajieleza yenyewe. Hakuna haja tena mtu kuelezana kwamba kuna hali ngumu, kama kwamba mtu alikuwa hajui sasa ambiwa ajue. Tayari ni Tanzania nzima na Afrika Mashariki nzima hali ni ngumu sana, kunahitajia watu lazima tumuombe Mungu kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akijiliwa na ashab, akijiliwa na mabedui kutoka maporini huko kwenye majangwa, ambao wanyama wao wanajifilea ovyo, wanamfuata Mtume sallam kumuomba muombe Mungu ili Mwenyezi Mungu alete mvua iliyokuwa na kheri. Kwa hiyo ni juu yetu sisi kama Watanzania tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee mvua ya kheri. Si kweli maneno ya watu wasemao kwamba mvua bwana haipatikani, rais hana baraka. Mvua haipatikani, serikali haina baraka. Maneno yanasemaje na mtu ambaye kwamba kakamilikiwa? Mtu aliyokamilikiwa hawezi kusema maneno kama haya, kwa sababu rais hana mvua, unajua, wala serikali haina mvua. Maji haya yote sio ya rais wala sio mtu, ni majimbwa ya Mungu haya. Mvua ni mvua ya Mungu. Kila kitu ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu kila mnapokuwa mnakata tamaa mkimwomba, basi Mwenyezi Mungu analeta mvua. Huwa alladhi yunazzilu al-ghaitha min ba'di ma qanatu, ndio kazi yake Mungu. Mungu analeta mvua baada ya watu kukata tamaa, wakitadharaa kwa Mwenyezi Mungu wakamuomba Mungu analeta mvua. Lakini kuinasibisha mvua na mtu ni jambo la ajabu. Wewe umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Uislamu uliokamilika, waitegemeza vipi mvua na mtu? Serikali haina mvua, rais hana mvua, waziri wote hana mvua, mkuu wa mkoa hana mvua, sisi hatuna mvua. Mvua ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio maana tunasema tumuombe Mungu. Kwa nini tunamuomba Mungu? Ndiye mwenye mvua, yeye ndiye mwenye mvua. Tukimuomba yeye mwenye mvua atuletee, Atatuletea sisi waja wake, atatuletea sisi waja wake. Kwa hiyo neno langu la leo la muongozo hapa, kuwaongoza watu kwamba turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe ili Mwenyezi Mungu atuletee mvua, ili hii hali iliyokuwa nzito na ngumu yenye kutisha Mwenyezi Mungu atuondoshe kwa fadhila zake. Jambo la pili ni mambo ambayo yanasababisha mvua isipatikane. Lazima yajulikane mambo hayo. Kuna na mambo hatuwezi kuyataja yote, lakini moja tutoshelezea mengine. Kuna mambo ambayo tukiyafanya sisi hatuwezi kupata mvua, mvua itakuwa ni ya taabu. Kudhulumiana, dhulma kuwa imezidi mno. Si Mungu ametukataza juu ya dhulma, sisi tunadhulumiana, ni sababu ya kuzuiliwa mvua. Na watu kutokutoa zaka, watu wasipotoa zaka za mali zao, Mungu anawazuilia mvua, ni moja ya sababu hiyo. Na Waislamu wamesahau kabisa swala la zaka, hakuna zaka tena. Nguzo ni tano za Kiislamu, lakini ile nguzo ya zaka imetupiliwa mbali, hakuna nguzo hiyo tena. Wana shahada zao mbili, wanakwenda msikitini kuswali, nasikia sana mwezi wa Ramadhani, wanafunga hija, kwa sababu unapanda ndege kwenda zako Maka, basi watu wanakwenda kuhiji, lakini hii nguzo hii ya zaka watu hawana haja nayo. Wama manaa qaumun zaka illa muni'u al-qatr, watu hawazuilii mvua, hawazuilii wakajizuilia kutoa zaka za mali zao, isipokuwa wanazuiliwa kupewa mvua na Mungu. Mungu hawapi tena mvua watu hao. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hawapati tena mvua kisa hawakutoa sadaka za mali zao. Wana mali hawafanyii hesabu kila mwisho mwisho wa mwaka, wanamiliki madini ambayo yanatakiwa atolewe zaka kila unapotoa. Watu hawafanyi hivyo. Ukimgusa kule, unanigusa huku bwana, mambo ya Uislamu waja na kuku pia, si mnongoje msikitini huko, na mtapataje nani, mtapataje mvua? Kayasemea Mtume maneno hayo, kudhulumu, kutokutoa zaka, kutokuwa laini kwa kutoa sadaka, kutokusaidia wanyonge wasiokuwa na uwezo, hawasaidiwi, wanapata tabu, wanapata shida. Al-aramil, wanawake wajane ambao hawana waume, hawasaidii chochote. Shekhe wa mkoa hapa wasema seme kidogo, wewe niache tu bwana, mimi mufti wako, acha niseme nitakavyo,
Tusalie Mtume.
usiniwekee muda, mimi siwekei muda, sitaki. Mimi nasema pale ninapoona nafaa kusema.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Toka nilipokuja huku mwaka 2006 hivi au na tano na Abdushakur, ile maulidi ya kitaifa 2005, mpaka leo sijaja tena. Wewe niache niseme tu.
Naam, na sisi tuna hamna wewe.
Wakati ule wala wasishekhe ule. Kwa hiyo kuna na mambo ambayo yakifanywa kama hayo niliyoyataja yanasababisha zaka yanasababisha mvua isinyeshe. Ndio kazi ya Mungu hiyo. Mungu kuna jambo ukifanya naye afanya hivyo. Ndio namna yake. Watu hawapendani. Atashahun, watu wanagombana, wanahasimiana. Peponi kuna watu wataingizwa peponi, kisha kuna watu fulani wanapotaka kwenda kuingia peponi, wakikaribia sehemu ya ule mlango wa pepo, ule Mungu, ule mlango unajifunga wenyewe. Wakaribia tu, wenzao wameingia nini, na wao ni katika jumla ya watu walioambiwa kaingieni peponi. Wakifika mlango unajifunga wenyewe. Sisi tumeambiwa tuingie peponi, mbona mlango umejifunga? Wataambiwa hao wamezuiliwa kuingia peponi hata yastaliha. Kwa kugombana kunazuilia milango ya pepo isifunguke, na kugombana kunazuilia mvua pia, ni sababu ya kutokupatikana mvua kwa sababu ya kugombana. Na sasa hivi fashion ni watu kugombana, kazi yao watu kugombana tu.
Wanagombana makazini, kazi kutiliana fitina, kupelekeana umbea kwenye serikali, kwenye mamlaka ya juu, kwenye nini. Ndio kazi ya watu ndani katika kazi zao, ndio hizo. Akikaa na mkubwa wa kazi, unasikia yule bwana afai bwana, kafanya hivi na nini. Wewe ndio umetakata. Wewe utakatifu wako umeutoa wapi mpaka wajisemea semea ovyo?
Sallallahu ala Muhammad.
Alayhi wasallam.
Alafu Mungu awaletee mvua watu wa sampuli hiyo. Ana haja gani nao Mwenyezi Mungu mpaka waletee mvua? Watu waache fitina katika kazi zao, waache kufitiniana kwa wakubwa. Msemee mwenzako vizuri. Wewe unakwenda kumsemea vibaya, wala yule mtu hahusiki, maskini ya Mungu. Unakwenda kumharibia, kazi inaharibika, baba yake anaharibika, anakuwa hana kazi tena, wanawe wanakosa akande, familia yake inapata tabu, mkewe na kila kitu, babu yake, shangazi yake, kisa wewe mtu mmoja tu umekwenda kufanya fitna. Alafu unakaa katikati ya mji, sisi tutatuweza kwa fitna bana? Alfitnatu ashaddu min alqatl, fitna. Na sehemu nyingine imekuja aya kwa mara nyingine, alfitnatu akbar, kuna ashaddu na akbar. Alfitnatu ashaddu min alqatli, na sehemu nyingine amesema alfitnatu akbar min alqatli. Wewe bado unafanya fitna afu wajisifu katikati ya mji. Kama sisi ukisikia watu wenye fitna hapa mjini, ndio sisi. Tukimtaka mtu akae atakaa, tukitaka aondoke ataondoka. Jamani,
Ala nabi.
haifai jambo hilo. Ni pia ni sababu ya kuzuiliwa mvua. Wingi wa maasi, wingi wa maasi. Mwenyezi Mungu anatusifia katika surati Nun aya ya 4 kwamba mtume ni mtu gani? Anasema innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia kubwa kabisa tukufu. Uko juu, sio uko ndani au una, hapana. Ile ala ina maana nyingi. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, yani zile tabia kubwa ye mtume uko juu yake. Na vyombo vya kukokoteza vimekuja vingi hapa. Wa innaka, inna ni adatu taukid, la'ala lamu hii ya la'ala, hii lamu ni adatu taukidi kwa pale, na ile ala ya istila ni adatu taukidi, nafasiriwa hivyo pale kuonesha mtume si mtu wa kawaida kwa tabia njema.
Sallu ala hadrati nabi.
Lauzari anasema wa maasi llahi samajatuha tazdanu lidhil khuluqi samiji, maasi ya Mungu ubaya wake yanakuwa mazuri kwa mtu mwenye tabia mbaya. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye tabia mbaya atafanya vitu vya ajabu ambayo anasababisha viumbe vingine vikose mvua. Wadudu wanakosa mvua, wanapata tabu, wanyama na wanajifia ovyo wanapata tabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanyama wanawalani wale waliosababisha kutokuletwa mvua, ndio kazi yao wanyama. Wadudu wamekaa hivi wanaangalia mbinguni, wanafanya nini? Kwa Mwenyezi Mungu mlani aliyesababisha mpaka leo sisi hatupate mvua. Nani huyo? Ni mu'min, ni mtu anayefanya maasi akamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Analawaniwa na wadudu wote na wanyama wote na viumbe vyote kule ambavyo vinapata tabu kwa sababu yake yeye. Mungu amezuilia mvua kwa sababu yake yeye. Kuzuilia kwa ile mvua inasababisha wale wanyama wanakufa kule. Wale wanyama wanaamua kumlani yeye.
La ilaha la ilaha illallah.
Sallu ala Taha.
Allahumma salli wa sallim ala
Sallallahu ala Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Sasa hivi kumeharibika, watu wamekuwa na tabu, maasi yamekuwa mengi, ucha Mungu mdogo, watu hawasikii kabisa, hawasikii hata waambiwe vipi hawasikii, wala hawajui kama kuna akhera. Yaani watu wana vitu fulani, kuna vitu fulani, kuna alyaqini wa shak, yaqini na shaka. Yaqini kinyume chake ni shaka, na shaka kinyume chake ni yaqini. Yaqini ni kule kuwa na hakika kwamba jambo fulani lipo, na shaka ni kule kutokuwa na hakika ya jambo fulani, huamini kama lipo. Sasa watu wengi hawaamini kama akhera ipo, hawana yaqini. Watu wengi hawaamini kama akhera ipo, wanaona kama ni maneno neno hivi, masheshe nao wale, unajua sheshe mashibabwabu kazi yao kusema sema bure, foka foka bure tu, wana lolote. Hayo ni katika mambo mabaya kuwasema mashekhe na ulama, maasi makubwa.
Watu msimama wanasema wanazuoni na nini? Hakuna maasi mjomba kama maasi hayo. Maasi makubwa sana wasema wanazuoni, wasema mashekhe, hakuna maasi kama hayo. Sio maana yake kwa siku nitamtuma Sheikh Ali Muhimidi Mtogole aje ajieleze maasi. Maasi ya ulama, asimame kwenye ulama tu, asiende kwingine. Kwa nini watu wanapata matatizo? Kwa sababu ya kuwasema wanawazuoni. Sikilizeni Mtume sema, iyyakum wa luhuma ulama fa innaha masmuma, tahadharini kula nyama za wanazuoni, zimetiwa sumu, mtakufa.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Ayuhib na kutetateta kumefananishwa na mtu kula nyama ya mtu. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita fakarihtumuh. Lakini watu kutwa kucha kutwa kucha kutwa wasengenya wanazuoni tu. Tena amewaswalisha sasa hivi, amewaswalisha alasiri sasa hivi, wametoka nje kwenye jobless, shekhe kajiondokea huku nyuma na mla nyama. Kulikuwa na shekhe mmoja ataka kumtaja kule Dar es Salaam, mwenzetu, yeye hakubali watu hawakubali kuondoka mpaka aondoke yeye kwanza, kwa sababu kama wewe utakuwa umeondoka ukamwacha, hiyo nyama itakayoliwa wewe ya kwako wewe utakwenda kule, wewe ni skeleton, hakuna mtu tena. Haifai jamani Waislamu, maasi ndio sababisha tutapata tabu hii. Na kazi ya Waislamu na mashekhe ni al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Sasa wao wakiamrisha mema vibaya, wakikataza mabaya pia wanaonekana watu wa ajabu. Hayo ni maasi makubwa katika maasi. Watu watahadhari sana kula nyama za wanazuoni na kuwasema sema vibaya wanazuoni, nyama zao zina sumu. Ukimsengenya mwanachuoni, maanake umekula nyama yake, maanake umekula sumu. Sasa utasikia jawabu la sumu litafanya nini? Hatari. Jambo ambalo kubwa kabisa katika maasi yanaonekana leo yaliyopo, uzinzi, azina, uzinifu umekuwa mwingi sana, na aliwat, watu kufanya maasi ya kumwendea mtu mwingine kinyume.
طيب.
Atatuna alfahisha. Nabiullahi Lut alikuwa akiwakataza watu wake, jamani, mwafanya hivi hivi waziwazi mambo machafu ya kuendeana kinyume. Hayo maasi yamekuwa ni makubwa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema amelaaniwa mtu mwenye kufanya vitendo vya qaum Lut. Laana Allahu man amila amala qaumi Lut. Hatuwezi kuacha kuifasiri hiyo. Na sasa hivi watoto wengi wamebadilika, wengi wamekuwa mashoga, wengi sana. Mfuatilieni dunia iko, fuatilieni Tanzania iko katika hali gani.
لا إله إلا
Hata mchana nilipata habari ya kutisha kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu ataleta mvua kazi gani kwa watu kwa sampuli kama hiyo? Mungu ana haja gani alete mvua? Tutaomba kutwa kucha kutwa kucha, mbona hatujibiwi? Hamjibiwi, si mmewaacha watu wanafanya uchafu pale. Wa innal balaa idha nazal yaumu taliha minhum wa salih, balaa likishuka linamwendea yule mbaya ambaye amesababisha balaa, lakini na yule mwema aliyekaa jirani na yule mbaya pia inamwendea yeye, wala hautazamwi yule wema wake. Kama ni kufa atakufa, atajiendea peponi, lakini kafa, lakini kafa, lakini kafa kashapata matatizo. Ndio maana ikawa al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar ni jambo la wajibu, ni jambo la wajibu. Sasa mambo haya yameharibika, watoto malezi. Shekhe hapa muda hatukuwa, ilikuwa na mada mbili, ndoa na mambo ya nini, malezi. Kaniwahi tu ameanza kusema, lakini nataka kuliacha mambo ya ndoa, zungumza malezi. Malezi na malezi machafu. Malezi yetu sisi kama wazazi, malezi yetu sio mazuri. Unakaa na mtoto umfundishi malezi, unakaa kama rafiki yako, ndio mpende mwanao, mpe chakula, mpe mavazi, msomeshe, msimamie. Lakini moja ya usimamizi mkubwa ni makarimul akhlaq, kumfundisha tabia njema. Ndio ushindi mkubwa, ndio ushindi mkubwa.
Lakini watakaoenda naye baharini kule ufukoni, utembee naye kavaa kaptura na umevaa kaptura, sasa ndio umefanyaje?
صلى الله على سيدنا محمد.
Umefanya kitu gani? Mtoto ajiingilia chumbani tu bila utaratibu. Kuna nyakati maalumu za kuingia chumbani mtoto na kimo maalum, umri maalum. Umri gani anaruhusiwa kuingia saa ngapi? Umri gani ambaye haruhusiwi? Watoto wako fiti, wanaingia mtoto ameingia. Jamani, Uislamu umefundisha, hujaacha kitu Sheikh, kila kitu kimeelezwa. Kwa hiyo mimi nataka kukemea masala kama hayo, yatambulike kwamba katika jumla ya mambo ambayo tunazuiliwa mvua, maasi. Tuacheni maasi. Shazungumza sana nadhani katika vyombo mmenisikia. Tuacheni maasi. Bila kuacha maasi hakuna jambo hapa. Tutapata na mabalaa, tutamalizika. Mabalaa, maafa, maradhi, manini, yote asili yake dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, umedhihiri ufisadi, uharibifu katika bara na bahari kwa sababu ya yale ambayo yamechumwa na mikono ya watu. Na hii tunaizungumza siku zote na kufundisha kwamba hii sio habari, hii ni insha. Dhahara alfasadu fil bahri, kama Mungu anatueleza, sio habari. Maana yake waambieni watu waache ufisadi, waambieni watu wasiharibu ardhi, wala ta'thau fil ardi mufsidin, msieneze katika ardhi uharibifu. Mwenyezi Mungu anatukataza msieneze katika ardhi uharibifu. Kila mmoja pale pale alipo awe kazi yake ni kuamrisha mema na wakati huo huo anakataza maovu. Jamani, tusiende na mwendo namna hiyo, tutakuwa tupate kitu chochote. Tutamwomba Mwenyezi Mungu, yeye dua hazitikiwi. Moja ya sharti ya kumwomba Mwenyezi Mungu akuleteni neema, akuonyeshelezeni mvua, ni at-tauba, ni kutubia, kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walistighfar, na kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo hilo. Mtu ana mwezi mzima hajawahi kusimama hata siku moja usiku kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajawahi. Mwezi mzima hajawahi. Kwa hiyo turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwisho ni lile ambalo limeguswa hapa hata na mkuu wa mkoa, linalohusiana na mazingira. Mazingira sio jambo la kuzungumza tu kawaida, ni jambo limo ndani ya Qur'ani, limo ndani ya dini. Kulinda mazingira, kuhifadhi mazingira, kuchunga mazingira, kutoharibu mazingira ni jambo la kidini haswa, lina mlango wake maalum, lina mada yake maalum, na mada hii inahitaji wakati mrefu katika kueleza. Jana nilieleza kidogo Magomeni, kwenye hadhara Magomeni, nilisema sana juu ya mazingira, nazungumza sana. Watu wanakata miti ovyo, watu wanaharibu vyanzo vya maji, chemchem zile. Tutaendelea na mabalaa haya kukosa maji kwa muda mrefu tukiwa na tabia hiyo. Lazima tuache masuala ya uharibifu wa mazingira, tulinde mazingira, tulinde vyanzo vya maji tulivyo navyo, tuvitunze, tuzuilie watu wenye kuleta uharibifu juu ya masuala ya mazingira, kuchoma moto ovyo, kata miti ovyo. Miti imekuwa, unaweza ukakuta barabarani kuna miti mikubwa, ukiingia ndani kuna miti midogo dogo, ile miti yote mikubwa imekatiliwa mbali. Unataka mvua utapataje mvua? Kwa hiyo tunaambatanisha maombi yetu ya watu kumwomba Mwenyezi Mungu atulete mvua, lakini wakati huo huo watu nao wajizuilie na mambo ambayo ni sababu ya kuzuiliwa au kukimbia kwa mvua, ili tupate kuelewa kwamba ni kitu gani hakitakiwi kufanya. Mtu anaishi katika mambo mawili, kuna jambo anatakiwa afanye na kuna jambo hatakiwi kufanya. Mambo mawili tu ndio mtu anaishi. Kuna jambo anatakiwa kufanya, kuna jambo hatakiwi kufanya. Ndio maana Uislamu umetuwekea utaratibu maalum wa kuishi, Umetu viga viga katika kila jambo. Ule Uislamu umetuviga viga katika kila jambo. Huna jambo wewe ambalo Uislamu haukuingilia kati. Hata kwenda chooni uambiwe ujiingilie tu. Na kuna Waislamu wanaingia chooni vyovyote vile, kama katanguliza mguu wa kuume sawa, wa kushoto sawa, vyovyote haelewi, yeye anajiingilia tu. Uislamu una mambo yake. Ukiingia chooni tanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia, na wakati wa kutoka usitangulize mguu wa kushoto, tanguliza mguu wa kulia.
Alafu ukiwa kule kuna dua zake za kusoma, Allahumma inni a'udhu bik min al-khubuthi wal khaba'ith, kwa sababu kuna viumbe kule. Kule usifikiri unakwenda kwa peke yako, kuna viumbe. Mtume ametufundisha tujiepushe na watu hao, tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na vitu. Mazingira tuwe kila kitu tumefundishwa. Kuna kitu unatakiwa ukifanye, kuna kitu hutakiwi ukifanye. Hata kula. Hutakiwi kula sana mpaka ukavimbiwa, unataka ule kidogo tu. Fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'ami wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafasi. Ikiwa hapana budi mtu lazima ale, kwa sababu ndio maisha na ndio hai, basi atenge sehemu tatu katika tumbo lake. Thuluthi moja ni kwa ajili ya chakula, thuluthi nyingine ni kwa ajili ya kinywewa, maji nini, thuluthi nyingine kwa ajili ya kupumua, apate nafasi ya kuhema. Sio unajaza chakula we, sehemu ya maji pia umejaza chakula, sehemu ya kuhema umejaza chakula, watweta tu. Nini bwana?
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Uislamu umetufundisha vitu vya namna hii. Hata ukila na mwenzako katika sahani, Mtume anatufundisha wakul mimma yalik, kula ile sehemu ambayo inakuelekea. Mtaje Mungu kisha kula sehemu ile ambayo inakuelekea. Lakini wenzetu ukishaona nyama ishakuwa kubwa kuliko mwenzake, inshallah ngoja kusaidia, inshallah tu. Unamsaidia nini? Kabahatika mwenzako yule.
Takbir.
Uislamu. Uislamu. Inshallah haya ninayozungumza yatatosha kwa leo.